Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nikuletee neno la Mungu siku hii ya leo madhabahuni pa Bwana, ili ukapokee neno la uzima kutoka Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Neno linasema, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Tuombe. Mungu wetu wa neema, kama neno lako lisemavyo, nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana na wote wakao ndani yake. Tupe kujua kwamba nchi na vyote ni mali yako. Amen. Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Shetani hana kitu chochote anachokimiliki, hana kitu chochote alichokitengeneza, wala hana uwezo wowote. Mwanadamu mwenyewe ndiye anayempa Ibilisi nafasi. Mwanadamu anapoamua kuitumia ardhi akaifanya kuwa eneo la kuabudia miungu mingine, basi eneo hilo huangukia mikononi mwa shetani na malaika zake waovu. Hapa tena si manake kuna malaika wema na malaika wabaya. Ardhi inao uwezo kusikia, kuandika, kukumbuka na hata kutoa ushahidi juu ya jambo lolote ambalo limetokea juu yake. Unayenisikiliza labda utasema, je, unaweza ukatuthibitishia? Ukisoma Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 10, akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia katika ardhi. Kwa hiyo Mtanzania, umepewa nchi, umepewa ardhi, umepewa uimiliki, umepewa hivi vitu vyote uvitawale. Kwa hiyo Mungu amekupa wewe Mtanzania, amempa mwanadamu milki hii ya kudumu ambayo tunaiita ardhi. Tena Mungu akampatia mwanadamu amani, ulinzi na usalama. Kwa hiyo Mungu anayeshuhudia leo hii hata na haya mabadiliko yanayotokea ni juu ya kutambua hayo yaliyowekwa mbele yako wewe mwanadamu, kwa sababu Mungu hakukuweka katika ardhi hii ili usipate kitu kutoka kwenye ardhi na uache kumwabudu Mungu kupitia ardhi hiyo aliyokupa, badala yake ukaigeuza kuwa laana, ardhi ikashindwa kutoa kitu ambacho ni cha kumtukuza Mungu. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 15 mstari wa 4, neno linasema, lakini hata kuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Ndugu yangu, umelisikia hilo neno? Kwa hiyo mwanadamu anayekaa katika eneo alilopewa na Bwana Mungu anaweza kulinajisi eneo.
na akatawaliwa. Anapokaribisha roho za kishetani analeta uharibifu. Kwa maneno mengine, eneo hilo la ardhi linakuwa katika umiliki wa utendaji wa roho za mapepo. Kwa hiyo unajisi siku zote unakaribisha adhabu ya Mungu. Mungu ameweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 30 mstari wa 19 unaweza ukaelewa zaidi hapo. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa kukumbuka kila mara kwamba dhambi, maovu na makosa ambayo tunamfanyia Mungu wetu katika ardhi aliyoiumba yanaandikwa katika ardhi yenyewe. Kwa kuwa ardhi inasikia. Ndiyo maana wale wanaofanya matendo ya ushirikina anaambiwa nenda akachukue unyayo wa fulani. Usifikiri kwamba hawaelewi haya mambo, wanayaelewa. Kwa hiyo mambo yanakumbukwa na Mungu na yanaweza kuwa kiini cha laana ya umaskini wa nchi na watu wake. Ni lazima sala na dua zifanyike kutakasa na kukomboa ardhi hiyo kutoka kwa adui shetani ambaye kazi yake ni kufurahia umasikini wa nchi na watu wake. Na ndio maana niliuliza hili swali, je, nchi kama nchi ni masikini? Nimejibu, nchi kama nchi sio masikini. Maana yake ardhi. Mpaka hivi leo ninavyotoa neno hili kwako wewe unayenisikiliza, kuna ardhi nyingine ya Tanzania haijalimwa bado. Kama ardhi ingekuwa haisikii, Nabii Yeremia asingesema nayo. Hebu tusome Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30. Yeremia anasema hivi: ewe nchi, ewe nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Katika vipindi tofauti vya utawala kunaweza kukafanyika makosa na kukawa na mfuatano wa matatizo. Ni muhimu kukaa katika maombi. Hakuna haja ya kumhukumu huyo ambaye amepita katika kipindi hicho. Badala yake unatakiwa kujifunza alipokosea mwenzako, wewe usikosee tena hapo. Kwa msingi huo ni lazima ikumbukwe pia kuwa kuna uhusiano mkubwa kati ya umasikini na hali ya ardhi iliyopo katika nchi ya watu. Watu wasioomba na kumsikiliza Mungu, aidha ni hakika kwamba Mungu ametoa ahadi. Lazima tujue hilo. Mungu ametoa ahadi kwamba hawatakuwako masikini katika wale wanaomfuata Bwana. Kumbukumbu la Torati mlango wa 15 mstari wa 4. Lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Swali: je, hivi vitu tulivyopewa tunavimiliki? Je, hivi vitu tulivyopewa ambavyo ni rasilimali katika nchi ya Tanzania ambayo watu wengine wanakodolea macho, je, tunatumia kwa kuboresha maisha ya wale watu wanaoishi katika nchi hii ya Tanzania? Japokuwa kwa mtazamo wa haraka haraka ahadi hii inawahusu wana wa Israeli na wazao wa Ibrahimu. Kwa mamlaka ya Mungu mwenyewe amewapa hawa ahadi hii. Lakini ahadi hii inatuhusu pia hata sisi tulioko hapa Tanzania, tulioko hapa Afrika, ambao ni uzao wa Ibrahimu. Tunastahili baraka hizo. Nchi inaweza kuharibika na wanaoiharibu ni wanadamu wenyewe kwa kufanya matambiko na maagano ya kishetani. Kwa upande mwingine, wale wanaohusika na ahadi hii, Mungu mwenyewe anasema mistari ambayo adui anaishikilia sana. Hebu nisome mstari huu, Kumbukumbu la Torati mstari ule wa 15, Kumbukumbu la Torati mlango wa 15 mstari wa 11. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Kwa hiyo adui anashikilia hapo. Adui anashikilia hapo. Kutokana na maelezo haya yote, ni hitimisho la maana kuona kwamba ardhi iliyoweka kumbukumbu ya mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu, ambayo hayajatakaswa au ardhi hiyo haijatakaswa, ili kuipata ardhi ya Mungu iliyotakaswa lazima tuiombee. Na ardhi ambayo imeshirikishwa na mambo mengine itazaa vitu vingine tofauti na baraka ya Mungu. Pale ambapo hapana fanaka, hapana upendo, pana laana ya umaskini. Kwa hiyo tuombe sana, kwa sababu tunahitaji ukombozi wa kuyaweka mambo haya katika sala, ili Mungu atoe kibali kwetu kiroho, kimwili, kiakili, ili kuikomboa nchi yetu ikawe na maendeleo endelevu kwa mustakabali wa Mtanzania, kwa maisha yetu yote. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya neno hili. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya rasilimali hizi ambazo umetupa. Swali niliachilie kwako ni kwa nini wengi wa watu ni masikini? Ni kitu gani kinachowafanya watu wengi wa Mungu wawe duni wakati Mungu amewapa kila kitu? Tuombe. Mungu wetu, Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tunashukuru kwamba tumepata ufahamu kwamba kumbe tuna kila kitu. Tunatakiwa akili zetu zifunguke, tuone utajiri huu na tukutukuze wewe kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.